Maliza kumtumikiaga Mungu, kuna hizi ndoto ambazo zinazokuja kwako mbaya sana.
Ndio.
Eh?
Ni kweli.
Kimaliza kumtumikia Mungu kuna attack, kuna mashambulizi. Leo nataka niondoe hiyo nguvu ya kipepo. Niruhusu nguvu ya Mungu ongezeke kwako. Unapenda kumtumikia Mungu lakini mashambulizi ni makali kwa sababu ya familia ulikotoka.
Ni kweli.
Familia ulikotoka watu hamjui Mungu.
Ni kweli.
It's too mad. Acha nguvu za Mungu zimfungue kwa sababu moyo wako umefunguka, ametamani kitu kipya. Kuna mtu ulishakuwa naye kwenye mahusiano.
Ndio.
Mkakaa kwa muda kwenye mahusiano.
Ndio.
Kwa muda.
Ni kweli.
Na mkapendana sana.
Ni kweli.
Lakini mwisho mlikuja kuishia mahali pa kuwa maadui wakubwa sana.
Ni kweli.
Maadui wakubwa sana.
Ni kweli.
Ni maji ya kunde mrefu kidogo.
Ni kweli.
Maji ya kunde mrefu kidogo.
Ni kweli.
Ndoto inaanza kama uko shule ya msingi.
Ni kweli.
Na inaenda baadaye uko unajikuta uko kama vile nyumbani kwenu. Alafu baadaye unajikuta kama uko pamoja naye.
Ni kweli.
Maana ya tafsiri ya ndoto hii hapa ni ndoto yenye kukurudisha nyuma. Kile utakachokifanya kwenye maisha yako, iwe mahusiano, utaenda lakini hautafika kwenye lengo, utarudishwa nyuma.
Ni kweli kabisa.
Niona nyota ya biashara juu yako.
Amina.
Prophesy, Daddy.
Naona nini?
Nyota ya biashara ndani yangu.
Naona nyota ya biashara. Nataka nikuombee leo Mungu akakuinua ukawe mfanyabiashara mkubwa.
Amina.
Oh yes, prophesy. Be person.
Kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako ni kuumizwa. Ni kufanyaje?
Ni kuumizwa.
Unapokaribia na eneo sasa ndio unasema naenda kuinuka namna hii, lazima itokee la kukuumiza.
Ni kweli, ndio.
Kwa sababu ni mara tatu sasa unataka kufungua biashara ambayo ni kubwa.
Kweli kabisa.
Ulipokaribia kufika atatokea mtu akuja kuchukua hela.
Ni kweli kabisa.
Atakuja kutokea mtu akuja kuchukua ile hela.
Prophesy.
Na akisha achukua arudishi. Unaanza tena upya. Nachoongea ni kweli? Eh?
Ni kweli kabisa.
Mbona unalia? Ndivyo ilivyo. Hii ni mara ya tatu sasa. Nataka nikuondolee mpaka mbele yako.
Amina.
Nataka Mungu akakuinue.
Amina.
Nataka Mungu akakuinue.
Ndio.
Kuanzia wakati huu hapa utaanza kuinuka isivyo kawaida.
Ndio. Amina, amina Baba. Amina.
Usiogope.
Amina.
Usiogope changamoto itakayotokea mbele yako. Mimi nimekufungulia njia.
Amina, amina. Amina.
Kwa sababu mwezi wa 12 mwaka uliopita huu hapa, mwaka uliopita mwezi wa 12 tarehe 15.
Ndio.
Tarehe ngapi?
15.
Tarehe 15 mwezi wa 12 kuna pesa ambayo ulikuwa nayo na ulipanga kwenda kufungua biashara.
Ndio. Ndio.
Na naona kama naona vitenge na hivi hapa. Nahitaji hiyo again.
Vitambaa.
Na nini nahitaji nini hizi wanawake? Nini? Dera.
Dera, ndio.
Ndio nini?
Yaani nilikuwa nauza.
Ulikuwa unauza kwa vitu.
Ndio.
Prophesy, man of God.
Tarehe 15 kuna mzigo ambao ulikuwa ushushe hapo.
Ndio.
Lakini zile pesa zikawa hazijaja zote sababu ilitakiwa ije 700,000.
Ni kweli kabisa.
Ilitakiwa ije 700,000.
Ni kweli kabisa.
Ukapewa 300,000.
Ni kweli kabisa.
Ukapewa 300,000.
Ni kweli kabisa.
Hiyo 300,000 akaja kukopa mtu 150,000.
Ni kweli kabisa baba.
Alafu akaja kumalizia mwingine 120,000.
Ni kweli kabisa baba.
Can you prophesy? Sema prophesy. Prophesy, man of God.
Hela zako zikaisha namna hiyo.
Ni kweli kabisa.
Hela zako zikafanyaje?
Zikaisha.
Mmoja ndo alikulipa kidogo kidogo.
Ni kweli.
Kuanzia kutokea sasa maisha yako nimeyabadilisha. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Maisha yako yakabadilike kuanzia kutokea hapa. Kila roho inayokurudisha nyuma nimeondoa juu yako. In the name of Jesus. Piga hatua mbili kubwa mbele yako. Piga hatua mbili. Ehe. Ndivyo maisha. Nenda hapo kwenye hatua ya pili. Simama hapo kwenye hatua ya pili. Nenda kwenye hatua ya pili hapo. Hapo kwenye hatua ya pili. Maisha yako yameenda mbele. Angalia, hakuna atakaye kuzuia tena.
Amina baba.
Ila tahadhari, watu watakuita kwamba umeenda kwa mchawi, sio kwa mganga, usiogope.
Amen.
Watakuita mchawi, usiogope.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina